Maafisa wanne wa polisi waliokamatwa kufuatia kutoroka kwa mshukiwa wa mauaji Kevin Kinyanjui Kangethe kutoka kituo cha polisi cha Muthaiga bado wanahojiwa na maafisa wakuu wa polisi kutoka eneo la Nairobi. Maafisa hao wanne walikuwa kazini kituoni Kangethe alipotoweka mwendo wa saa 10 jioni siku ya Jumatano. Mtu mmoja alidai kuwa wakili wa Kangethe pia amekamatwa. Kangethe ambaye anatuhumiwa kumuua Margaret Mbitu, mzaliwa wa Kenya lakini alikuwa akiishi Marekani, alikuwa rumande akisubiri uamuzi wa iwapo anapasa kurejeshwa Marekani kujibu mashtaka ya mauaji. Na kama anavyoripoti Ben Kirui, mshukiwa huyo anaaminika kujificha huko Machakos.
Kutoroka kwa mshukiwa wa mauaji Kevin Kinyanjui Kangethe kutoka kituo cha polisi cha Muthaiga kumewaweka matatani maafisa wanne waliokuwa wakisimamia kituo hicho. Maafisa hao Elijah Kipkorir, James Maina, Hannah Karanja na Abdi Saman walikamatwa na kuhojiwa kuhusu kutoroka kwa mshukiwa huyo ambaye alikamatwa wiki jana baada ya kusakwa kwa miezi kadhaa. Lakini ni vipi mshukiwa alitoroka mchana peupe kutoka kituo kilichokuwa kinalindwa na maafisa zaidi ya wanne? Kevin Kangethe alichomoka kutoka kituo cha polisi na kutembea hadi katika steni hii ya matatu kabla ya kutoweka. Hiyo ilikuwa muda mchache tu baada ya mtu aliyejidai kuwa wakili wake kumtembelea. Kulingana na ripoti ya polisi, John Ndegwa Maina aliyedai kuwa wakili wa Kangethe aliingia katika kituo cha polisi cha Muthaiga saa 10 jioni ya Jumatano na kuomba kumwona mteja wake. Polisi walimruhusu Kangethe atoke kwenye seli na kwenda nje kukutana na jamaa huyo. Muda mfupi baadaye, Kangethe alitoka nje ya kituo na kisha kutoweka. Afisa mkuu wa kituo wakati huo alikuwa akiongoza mkutano ndani ya kituo hicho kabla ya kugutushwa na kelele za maafisa waliokuwa wakimfukuza mshukiwa katika barabara kuu ya Thika Super Highway. Maafisa wakuu kutoka eneo la Nairobi walifika katika eneo hilo na kuamuru kukamatwa kwa maafisa hao wanne. Wakili huyo pia amezuiliwa na polisi. Kufikia sasa, ripoti za polisi zimearifu runinga ya Citizen kuwa Kangethe yuko mafichoni kaunti ya Machakos. Mshukiwa huyo wa mauaji mwenye umri wa miaka 41 alikamatwa wiki iliyopita baada ya msako wa miezi kadhaa na kisha kufikishwa katika mahakama ya Milimani. Mahakama ilitoa amri azuiliwe kwa siku 30 ili kuruhusu mipango ya kurejeshwa Marekani kukamilika. Kangethe alikuwa amekana uraia wake wa Marekani, jambo ambalo lilisababisha kuanzishwa kwa mikakati ya kumrejesha nchini humo. Kangethe anadaiwa kumuua Margaret Mbitu katika jimbo la Massachusetts mnamo Oktoba 31 mwaka uliopita kwa kumdunga kisu mara kadhaa kabla ya kuuacha mwili wake ndani ya gari katika eneo la maegesho katika uwanja wa ndege wa Boston Logan nchini Marekani na kisha kusafiri hadi Kenya. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.